Kwa huku kwetu Uswahilini, kazi yetu kubwa ni kubeba wali kwenye mashati kwa sababu tu ya sherehe au sikukuu zinapotokea. Sasa hebu nikujuze kuhusu Roma Mkatoliki kwa kila ambacho inasemekana, lakini yani inasadikika kwamba Roma Mkatoliki akiwa huko Marekani, kwa sababu hata kabla ngoma yake hajachia alikuwa huko Marekani. Sasa amefunga ndoa nyingine mpya, yani kamwacha mke wake, na hii inasemekana kwamba anataka uraia. Sasa hebu subiri kidogo hapo nikujuze zaidi, kwa sababu mimi nataka nikujuze uweze kuelewa kile kinachoendelea. Ikumbukwe tu Roma Mkatoliki kipindi anachia ngoma yake alikuwa hayupo nchini Tanzania, na ngoma yake imetembea vizuri sana, imeenda vizuri sana kwa ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la wanamwita Roma. Hivyo ndivyo ngoma yake inavyokwenda. Sasa kwa kile ambacho kimetokea kwa sasa hivi na picha ambazo zinasambaa mtandaoni ni kuhusiana na Roma Mkatoliki kwamba ameweza kumsaliti mke wake, yani kamwacha mke wake na kwenda kuoa huko Marekani akiwa anafanya mambo yake ya kikazi ambayo ameenda kufanya huko. Na sababu kubwa ni kwamba eti, si mimi lakini inasemekana eti kamwacha mke wake huku, ameoa huko Marekani, lengo la kutaka kupata uraia wa huko kwa sababu ya ngoma ambayo ameitoa, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo amevizungumzia kwenye hiyo ngoma, ameweza kukosoa serikali ya Tanzania kwa asilimia kubwa. Sasa sijajua kama ni kweli au ni uongo, lakini kinachoendelea kama unavyoweza kutazama hizo picha hapo zinazopita ni kwamba akiwa eneo fulani hivi anatulia na inasadikika ni kwamba tu kwamba harusi za wenzetu au sherehe za wenzetu kwa huko mbele hazinaga mambo mengi, kwamba mfanye watu 800 milioni kama sisi huku kwetu Uswahilini bila kubeba wali kwenye mashati. Hiyo sio sherehe bwana, lazima wali ubebe kwenye mashati, wali uchafukwe chini hapo, watoto tuchafuke, watoto wachafuke, iwe baraa. Sasa hizo ndo sherehe zetu za Uswahilini, lakini si za wenzetu. Wenzetu wawili watatu 10, sherehe imeshaisha hiyo, imetoka, si kama huku kwetu. Sasa kwa picha unazotazama hapo ni Roma Mkatoliki inavyosadikika kwamba ameweza kufunga ndoa nyingine huko Marekani. Sisi kazi yetu ni kuona picha tuna yawezekana ni kuona picha na kutengeneza story. Sasa sijajua kama hizi story watu wameona picha na kumtengenezea story Roma Mkatoliki kwamba ameshaoa au ameoa huko Marekani, kitu ambacho sisi wengine huku tunakuwa tukijui, ila tu ni kwamba kwa wimbo ambao amewachia Roma Mkatoliki kwa asilimia kubwa umezungumzia siasa nzima ambayo inaendelea nchini Tanzania, na ndio maana inasadikika kwamba huyu jamaa ameweza kukaa huko, na akiwa huko ndipo aliweza kuachia ngoma. Na ikumbuke tu Mange Kimambi aliweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na huyu jamaa kwamba yawezekana akiwa huko huko Marekani akiachia ngoma, alivyoachia ngoma yake kwamba akiwa huko Marekani ikamsaidia hata serikali ya Marekani kwamba akapata uraia wa huko kutokana na sheria za kisiasa au harakati zinazoendelea barani Afrika, kutokana kwamba barani Afrika asilimia kubwa ukandamizaji, yani demokrasi haipo, ni zaidi zaidi ni udikteta na jinsi inavyokuwa inaendelea. Sasa hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumzia huyu mwanadada mwanaharakati Mange Kimambi ambaye amekuwa ameitikisa kwa asilimia kubwa Instagram kupitia peji yake ya Instagram, ambapo aliweza kusumbua sana kipindi fulani mpaka kuhamasisha maandamano na nini katika nchi ya Tanzania, lakini bado kutokana kwamba nchini Tanzania watu hawakurespondi kabisa kutokana na ile wanadai kwamba ni uoga wa maandamano, lakini kwa baadhi ya nchi kupitia majimbo, kupitia barozi zake waliweza kuandamana, kama vile Uingereza waliweza kuandamana, Ujerumani waliweza kuandamana, lakini pia hata huko nchini Marekani kwenyewe waliweza kuandamana, tofauti na nchi zingine kama vile ilivyokuwa amehamasisha. Lakini kwa usalama jinsi ulivyokuwa umeimarika nchini Tanzania kutokana na kile ambacho alikuwa anakizungumzia, ulikuwa umeenda mkubwa sana. Sasa aliweza kuzungumzia Mange Kimambi kwamba kwa Marekani, kwa mtu ambaye anafanya harakati za kisiasa akiwa huko nchini ya barani Afrika akitaka uraia nchini Marekani ni rahisi sana kupata, kwa sababu wapo tayari kumsaidia na kumtetea, kwa sababu inaonekana ni mwanaharakati ambaye yupo katika harakati za kusaidia jamii au kutetea taifa lake. Sasa Hii ni tofauti kwa nchi za bara la Afrika, iko tofauti kidogo kwa sababu udikteta ndio tunaoishi nao, tofauti na Marekani au tofauti na baadhi ya nchi za huko Ulaya, na iko pia tofauti na nchini ya bara la Asia kwa sababu bado na wenyewe udikteta wakati mwingine bado unaendelea kushika hatamu. Sasa turudi kwa Roma Mkatoliki. Hivi ni kweli Roma Mkatoliki anaweza akamwacha mke wake huku Tanzania, na amekuwa na familia yake huku, amekuwa na watoto, amezaa watoto wake wawili pamoja na huyo mwanamke ambaye alifunga naye ndoa. Yani si kwamba walikutana tu mtaani na wakabebana, walifunga ndoa harari kabisa, walikwenda kanisani wakafanya harusi kubwa kabisa na ilihudhuriwa na baadhi ya watu wengi. Lakini je, ni kweli anaweza akamwacha mke wake na watoto wake akasema akaishi huko ughaibuni kisa tu kwa uoga wa siasa ambayo inaendelea nchini Tanzania, au kwa wimbo ambao ameutoa katika kukosoa nchi yake au serikali yake na uongozi ambao upo kwa sasa hivi? Ni swali tu ambalo nataka nikuulize, inawezekana ukawa na majibu na wewe ya kwako tofauti. Kwa mimi binafsi naweza nikasema inawezekana ikawa ni biashara tu, kwamba kinachoendelea ni swala la kibiashara huko, aidha ikawa ni kweli, kwa sababu yote yanaweza katokea. Mimi mtazamaji sina majibu mengi na wala sina jibu sahihi, ila yawezekana wewe ukajua zaidi, kwa sababu yawezekana ulikuwepo huko na Roma au upo na Roma huko, au unajua nini kinafanyika huko na Roma. Yawezekana sisi wengine tunatengeneza story kutokana na picha, lakini kikubwa ni kwamba hicho ndo kinachosadikika kwa sasa hivi, kwamba huyu jamaa ameweza kumwacha mke wake huku Tanzania, ameenda Marekani kwa ajili ya kufanya hizo mambo, akaachia ngoma na baadaye ndo hivyo, baadaye picha hizo zinazoendelea kuonekana. Ni zaidi ya mwezi sasa hivi Roma Mkatoliki yupo huko Marekani akiwa anafanya shughuli zake. Sasa sijajua shughuli zake ni moja ya kufanya harusi au kumwacha mke wake nyumbani na yeye afunge harusi akiwa huko. Mimi zaidi sijapata kujua, mtazamaji unaweza ukatujuza zaidi wewe kwamba je, ni sahihi au ni kweli kile kinachoendelea kwa huko Roma Mkatoliki, au ni story tu zinazotengenezeka? Mtazamaji, toa maoni yako, tuambie nini unachokifikiria wewe. Nini unachokifikiria wewe, na kama ni kweli hiki anachokifanya Roma ni sahihi kwa wakati huu. Lakini kiukweli mtoto ni mzuri, mtoto ni mwepesi, sio mzito, tofauti na mke wake ambaye kidogo ukimwangalia umbo la mke wake ni ana mwili mnene tofauti na huyu hapa. Kwa hiyo inawezekana Roma ni kweli kavutiwa au si kweli, lakini ukimwangalia huyo mtoto mwenyewe, mtoto bado ni mbichi, mzuri, ya kama unavyoweza kutazama hizo picha zake. Mimi binafsi sina comment nyingi na lakini tu cha tofauti cha ajabu ni kwamba baadhi ya watu wengine hata kama ni Wakristo, lakini baadhi ya watu wengine wana uwezo wa kuoa wake wawili watatu, wengine tofauti na ingekuwa ni Muislamu ningesema huyu basi moja kwa moja sherehe ishapita kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu Waislamu wanaweza kaoa wanawake wanne au zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, lakini kwa Wakristo wanakuambia mmoja mpaka afe. Sasa hizo pingu sijajua zinakuwaje, lakini ndo hivyo. Roma akiwa huko Marekani ndo hivyo, kashabeba kitoto hicho kwa hizo picha zinazoendelea kusambaa, na hii kitu unaweza ukakitazama vizuri kwa baadaye nini kilichokuwa kinaendelea na kinachofanyika huko Marekani. Mtazamaji, toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, nikujuze tu kwamba nikukumbushe tu kwamba kuna baadhi ya video nyingi ambazo tumeziweka hapo nyuma, una uwezo ukazitazama ukaenjoy kile ambacho tunaelezea kupitia hapa, na vile vile pia unaweza ukamshawishi mwenzako akatazama na akajifunza mambo mengi ambayo yamekuwa sirini sana kupitia hapa hapa Siri za Bongo na baadhi ya video tulizozifanya. Kuna video nyingi sana ambazo tumezifanya kuhusiana na makala mbalimbali ambazo yawezekana usijui. Nikujuze tu kwamba nenda pitia zilizowekwa nyuma na utajua kabisa na hautajutia kutazama hivi video mtazamaji, kwa sababu utajifunza mengi mengi mengi. Nasema mengi sana kwa sababu ni mengi mno. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kwa kusema bye bye. Usisahau kusubscribe. Asante, bye.